Tupe yaliyomo kuelekea NBC Marathon ya 2024.
Nashukuru sana. Kama ulivyosema kwamba ni msimu mwingine tena na huu ni msimu wa 5 wa NBC Dodoma Marathon, na tulizindua rasmi mwezi uliopita na mpaka sasa hivi usajili umeshafunguliwa na mtu yoyote kutoka Tanzania anaweza akajiunga akasajili kwa kupitia www.events.nbc.co.tz. Na NBC Dodoma Marathon ipo kwa ajili ya kuchangia kwenye cause mbili, ambayo moja ni kupambana na saratani ya shingo ya kizazi, lakini la pili pia ni kwenye kuboresha elimu ya wakunga, kupunguza vifo vya uzazi ya mama, ili kuweza kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote. Tunajua kwamba sio wote tunaweza kufika Dodoma na kukimbia, lakini tunaweza, afya ya mama ni ya kwetu sote. Sisi wote ni product ya mama, tunatokea kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukachangia. Kama hauwezi kukimbia, basi unaweza ukaingia kwenye hiyo tovuti ukaweza kuchangia kiasi chochote kuanzia shilingi 35,000 kwa mtu mmoja, na kama ni kikundi ni kwa shilingi 25,000 kuanzia kikundi cha watu 20 kuendelea.
Sawa sawa. Kwa maelezo hayo kwanza nimsikie Vice Chairman wa RT, Brother Kalaghe, nyinyi ndio wenye riadha yenu, mnaipokeaje NBC Marathon 2024?
Asante. Kwa kweli sisi tunaipokea kwa mikono miwili kwa kutambua kwamba hii mbio ni mbio kubwa sana. Katika mbio nyingi sana ambazo zinafanyika kila mwaka, hii ni mbio namba 2. Kwa hiyo ni mbio kubwa sana. Mbio kubwa sana kwa maana ipi? Kwanza kwa wingi wa watu wanaoshiriki, pili kwa hadhi yake ya kimataifa. Hapa kama tuweze kutenga nini, ina hadhi ya kimataifa kwa maana kwamba imesajiliwa kwenye kalenda ya shirikisho la riadha duniani. Kwa hiyo dunia inaitambua, inaiona, ndio maana nasema kwamba ina hadhi mbili, ukubwa wake hapa nyumbani kwetu kwa wingi wa washiriki, na vile vile ni ya kimataifa kwa sababu imesajiliwa kwenye kalenda ya shirikisho la riadha duniani.
Okay.
Lakini kwetu sisi upande wa riadha ni kwamba ina vile vile ina mvuto wa wanariadha wetu wa ndani wale wakubwa, na ina mvuto wa wanariadha wa nchi za jirani na Afrika kwa ujumla, na kwingineko duniani. Kwa hiyo niseme hii ni mbio kubwa na sisi tumepokea kwa mikono miwili tukitambua mchango wake mkubwa sana NBC katika kuendeleza mchezo wa riadha nchini.
Sawa sawa. Madam Brenda, katika ufunguzi wako kutupa yaliyomo yamo umegusia maeneo kadhaa, lakini sasa hebu tupe taratibu nzima za NBC Marathon ya mwaka huu. Umesema mlizindua tangu tarehe ngapi, wameanza kujiandikisha, lakini je, watu wanakwenda kujiandikisha wapi, kwa namna ipi, na utaratibu upi, na mwisho ni lini, na sifa za kujiandikisha ni zipi? Hebu tueleze kinagaubaga hapo.
Asante sana Bin Zubeiry. Toka tumezindua, tulizindua pamoja na tovuti hiyo ya kujisajili.
Ndiyo.
Na kama nilivyosema hapo awali, anayejisajili sio lazima awe mwanariadha au mtu ambaye anakimbia riadha.
Ndiyo.
Hii ni kwa ajili ya Watanzania wote wa popote waliopo. Of course, masharti na vigezo kuzingatiwa kwamba uwe miaka 18 kuendelea, lakini imefunguliwa bila kujali kwamba unatokea wapi au mji gani, kwa wote wanakaribishwa. Na kama niliposema pale awali pia malengo ni mawili, kwenda kuboresha afya ya mama na mtoto, lakini pia kusaidia kutoa mwamko kwenye upande wa saratani ya shingo ya kizazi, ambayo ni saratani inayoongoza kwa vifo Afrika. Na tunashukuru Watanzania kwa hii miaka 4 iliyopita tumeweza kutatua hilo swala kwa kiasi kikubwa, kuweza kusaidia wanawake zaidi ya 40,000 kuweza kupata matibabu, na wengine wamepona kabisa na wengine bado wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo hii ipo wazi kwa ajili ya Watanzania wote. Unachohitaji tu ni kuingia katika hiyo tovuti niliyoitaja ya www.events.nbc.
Hold on please. Mtaalamu wetu Wa Scrolls Mwani Nyangasa anataka asikie, afu asikie ili apitishe hapo, manake unaongea unasikilizwa, lakini tatizo ni kwa msikilizaji.
Ndio.
Je, anasikia kwa ufasaha? Anasikia vizuri? Basi tafadhali naomba wakati Brendansia anarudia kusema, mtuwekee hiyo tovuti hapo namna inavyotakiwa kutambulika iandikwe, ili kumrahisishia mtazamaji ambaye ana nia kujisajili na kushiriki aweze kuingia. Pamoja na hiyo tovuti, lakini kuna details nyingine naamini Brenda atazitaja, basi zote tuziweke hapo. Twende mamangu, taratibu, tuanze na hiyo tovuti.
Sawa. Tovuti ni www.events.nbc.co.tz.
Naona kuna watazamaji wengine wanaandika wenyewe pale pale. Rudia tena, kuna watazamaji wanaamua kuandika wenyewe. Rudia tena, nitakusumbua hapo.
Sawa sawa, wala usijali. www.events, E V E N T S .nbc.co.tz.
Sawa sawa, hapana shaka imesikika.
Na
Zaidi ya hiyo, namna nyingine ya kujiandikisha?
namna ya kwanza ni hiyo, na inakupa option kama ungependa kuparticipate au ungependa kujumuika pamoja nasi katika mbio, basi unaruhusiwa. Unachagua mbio ambazo wewe utaweza kuzimudu kati ya kilomita 5, kilomita 10, kuna mbio za kilomita 21 na kuna mbio za kilomita 42. Kwa ukishajiunga kule utachagua na size ya jezi yako na malipo ambayo unaweza kulipia labda kwa simu, kupitia benki na kadhalika. Utachagua pale. Ukishachagua then kama ni mtu mmoja utalipia shilingi 35,000, lakini kama ni kikundi cha zaidi ya watu 20,000 kuna discount ambao unaweza ukalipia kwa shilingi 25,000 mtu mmoja, lakini kinatakiwa kikundi kinachozidi watu 20 kuendelea mbele. Kwa hiyo utaratibu ni hivyo tu, ili mradi tu uwe na miaka 18 kuendelea, kwa sababu watoto nao wana sehemu yao, lakini tuna utaratibu wa tofauti ili kuweza kujumuika na watoto pia.
Sawa sawa, malizia.
Ndio.
Naona kama nimekukata kauli.
No, ni hiyo tu kuweza kujiunga na kuja kujumuika pamoja nasi. Mbio zitakuwa Dodoma, uwanja wa Jamhuri, tarehe 28 Julai. Tunakaribisha Watanzania wote kutoka sehemu mbalimbali, na kama alivyosema ndugu yangu Kalaghe hapa, huwa pia tunapata wanariadha kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kujumuika, kubadilishana mawazo, kubadilishana ujuzi na kuweza kuchangia kwenye afya, kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo karibuni sana Julai 28 pale Dodoma.
Tunashukuru sana na tukijaliwa tutajumuika kwa wingi huko. Nitarudi kwako nimsikie kwanza Brother Kalaghe. Brother Kalaghe, katika kigezo ama mtazamo wa maendeleo ya mchezo wa riadha, nyinyi RT mnaizingatia vipi hii NBC Marathon? Umeisifu kwamba ni moja ya mbio bora, tuweke pembeni hiyo, lakini once it comes kwamba sasa tunakwenda kwenye development ya mchezo, mnaiangalia vipi ama mnaizingatia vipi hii NBC Marathon?
Asante. Nadhani hapo kuna vitu viwili ama tuviangalie, kwa sababu riadha sio mbio ndefu tu peke yake, lakini katika mchezo wa mbio ndefu ambao ni moja wapo katika michezo wa 16 17 ya riadha, mbio hii inachangia katika maandalizi na kuwajenga vijana wetu ambao wao wamejikita katika riadha ya mbio ndefu.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kihistoria katika hii miaka minne sasa hivi tunaingia mwaka wa tano, hata wale ambao sasa hivi ndio mabingwa wetu, top kabisa wale wa nchi ambao ni top wa duniani ambao wameshapata kufuzu kwenda kwenye Olympic ya mwaka huu ya majira ya joto, nao walishiriki miaka miwili mitatu iliyopita katika kilomita 21 au 42 nao wameshinda. Kwa hii mbio wameshashiriki hii mbio kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi yao kwenye matukio makubwa ya kidunia.
Ndio maana nasema hii mbio ni muhimu kwa ukubwa wake na kwa ubora wake. Labda kama hilo sio kama litakuwa limesheheni,
Kwa kiasi cha kutosha kabisa.
na kushukuru.
Brenda, sijui kama atakuwa na kuchosha, lakini kwa faida ya mtazamaji zaidi.
Wala unichoshi.
Wanasema hata mmea unavyoanza ukiutazama katika wiki ya kwanza na wiki ya pili na wiki ya tatu tofauti, halikadhalika mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu. NBC Marathon sasa inakuwa na hadi kufikia hapo ni mbio ya pili kwa ubora kwa mujibu wa wenye riadha yao wenye Tanzania. Hopefully kuna siku itakuwa mbio namba 1. Labda utuambie sasa katika harakati za kuendelea kuifanya hii NBC Marathon iwe kubwa zaidi, tutarajie utofauti upi kutoka mbio iliyopita mwaka jana na mbio ya mwaka huu?
Utofauti lazima utakuwepo kwa sababu katika kila activity huwezi kosa changamoto. Kwa cha kwanza tumezingatia zile changamoto ambazo tumekuwa tukizipata, tunaziboresha na kuweza kuzingatia maoni pia ya wakimbiaji na watu ambao wanajumuika nasi mwaka hadi mwaka. Tunawashukuru sana kwa sababu wanatusaidia kutujenga. Lakini pia RT pia wapo kwa ajili ya kuturatibu na kuweza kutusaidia kutupa miongozo mbalimbali ya kuweza kuboresha zaidi riadha yetu ya NBC Dodoma Marathon. Kwa hiyo Watanzania watarajie riadha ambayo imepanda viwango, na kama nilivyosema huu ni mwaka wetu wa 5, na kama mmea ukiwa unakuwa, kama ni mti, mwaka wa 5 unakaribia kutoa matunda, kama ni inategemea na ni mti wa aina gani. Kwa hiyo watarajie kwamba mti umesheheni, umeshiba vizuri, umewekwa mbolea ya kutosha, umepaliliwa, uko sawa sawa. Kwa mbio yetu itakuwa ni tumezingatia standards za kimataifa na tunaendelea kuboresha, tunaendelea kukaribisha watu kuweza kujumuika. Mwaka wa kwanza tulianza na watu 2000 na mwaka huu tunatarajia kupata watu 8,000. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba tumeweza kukua kwa kiasi gani.
Sawa sawa.
Na kwa upande pia wa burudani zitakuwa nyingi sana kwa ajili ya wale watu wale ambao tunakimbia kama sisi kina social runners wa kilomita 5. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani tofauti tofauti.
Unakimbia kweli au unatujaza hapa?
Na hapana, si wajazi.
Bwana Kalaghe, sio unatujaza Brenda bwana.
Wale wa kilomita 5.
Akalage hapana, bila kujua.
Hapana, kauli yake ni dhahabu.
Sawa bwana.
Kwa hiyo wale social runners wenzangu kilomita 5, kilomita 10, pia tumewazingatia kwenye upande wa burudani katika kukimbia kwenyewe, zile water sprinklers na nini. Alafu pia uwanjani kutakuwa kuna burudani mbalimbali kabla ya marathon, baada ya marathon. Na sasa hivi tuna SGR. Kwa hiyo kutoka Dar kwenda Dodoma ni muda
Afadhali na yule bosi wetu uje mchukue tena, uje umfunge kamba uondoke naye.
usijali.
Nataka nimuone anakimbia safari yake kila siku.
Huyo na mudu, usijali kabisa.
Yani nataka ukamkimbize kabisa. Nitakusaidia wale askari wamtoe akakimbie.
Nimeshamsajili mimi, ajui tu ila nimeshamsajili na atakimbia kilomita 10, na kwa sababu kamera zitakuwepo tutahakikisha kwamba kabisa.
Ushamsajili? Safi sana. Na akimbie kweli. Aha. Sawa. Brother Kalaghe, mimi ni kushukuru sana kwa kweli. You was uko very cooperative na unaamka kwa kweli. Si jambo jepesi vipindi vya asubuhi. Nikuongezea neno moja tu hapo kabla sijampa fursa Brenda atufungie mjadala wetu. NBC Marathon kama ulivyoeleza inakuwa na imekuwa moja kati ya mbio maarufu. Lakini unadhani elimu inatosha na elimu ya kutosha imewafikia wanariadha nchini kote? Wanariadha wengi wanakaa sehemu za mbali huko, Mahanang huko, Mara huko, kwetu Nansio huko. Sasa nyinyi kama RT mnafanya juhudi gani labda message zifike kwa wanariadha zaidi zaidi waje kujipima kwenye hizi mbio ili kutafuta kukuza viwango vyao?
Asante ndugu yangu, labda nifafanue kwamba kwanza kabisa katika kueneza tasnia yetu ya riadha katika mikoa yetu yote huwa inafanywa kwa milengo miwili. Moja, inafanywa na walimu ambao wako na vijana katika maeneo yao ya mazoezi, lakini upande wa pili inaenezwa hii taarifa na vyombo vya habari.
Ndio. Ndio.
Na niseme wazi hapa kwamba Azam imekuwa mstari wa mbele sana katika kupromote mchezo wetu wa riadha, na hivyo naomba nitoe shukrani nyingi sana katika uongozi wa Azam TV kwa kuipromote sio mbio hii ya NBC Marathon na mbio zote zingine. Utakuta mara nyingi sana mchezo wa riadha unaripotiwa vizuri sana na kwa dakika za kutosha katika chombo hiki cha habari. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba moja ya kazi ya shirikisho ni kuendeleza pamoja na kuutangaza mchezo wa riadha. Na tumeona kabisa kwamba chombo hiki cha habari sio tu matukio ya ndani, hata matukio ya kiriadha ya nje mnaonyesha. Kwa Watanzania wanapata fursa na watoto wanapata fursa kuona na kuvutiwa na mchezo wetu. Sasa hivi tunaendelea na kampeni iko katika kanda ya Ziwa ya tunawafundisha walimu wa shule za msingi na sekondari jinsi ya kuwafundisha watoto wa shule za msingi. Tunaita program ya Kids Athletics. Tumepata support kutoka Shirikisho la Riadha Duniani ya kuwafunza walimu kuwa wakufunzi wa kuwafundisha watoto wadogo riadha. Kwa hivi ninavyozungumza tayari kuna matukio mbalimbali yanaendelea kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni moja ya program ambayo tumeikazia ya kwamba tuwe na walimu wengi wa kufundisha watoto. Pale ndio msingi, waweze kupata hamu, waweze kupata ule ufahamu ili waweze kupenda mchezo wetu na waingie katika program za kitaifa.
Sawa sawa. Nashukuru Bro Kalaghe. Brenda, kabla ya kuaga, tusaidie tujitupe jibu la swali hili. NBC ni benki ambayo imeenea nchi nzima, kwa maana ina matawi kila sehemu. Je, kwa wale ambao labda mambo haya ya kidijitali yamewapitia kushoto kidogo, wanaweza wakakimbia tawi lolote la NBC labda wakasaidiwa kujisajili?
Swadata, yani kabisa wanaweza wakaenda kwenye tawi lolote la NBC na wakifika pale watapata huduma, wataweza kusajiliwa na wataweza kupewa utaratibu wa kuja kupokea kits zao na kuweza kupata kits zao na kupanga utaratibu wa kukutana Dodoma tarehe 28.
Nashukuru sana. Hapana shaka mtazamaji umepata elimu ya kutosha sana kuhusu NBC Marathon. Kama wewe una tatizo la utaalamu wa kidijitali kama Dua Saidi, basi unaweza kwenda kwenye tawi lolote la NBC ukaingia pale ukasema mimi mambo yenu ya kidijitali siyajui, hii simu yenyewe kaninunulia mwanangu hii, hebu nisaidie niingie NBC Marathon, basi watakusajilia pale, utakuwa mshiriki wa NBC Marathon. Nirudie kuwashukuru Brenda na Bro Wile Kalaghe na niwakaribisheni sana.
Tunashukuru sana.
Hii ni Sports AM na ipo kwa ajili ya michezo anytime.